Hivi Otto, nikuulize, mie Fatuma Kibadule una mpango gani na mimi? Kwa sababu tunaishi pamoja nyumba moja we. Kwa nini tusiende kuoana? Eh? Unafikiri mimi napenda? Sikiliza nikwambie Otto, unanisikia vizuri? Mimi napenda kukaa ndani niwe mwanamke tena mwanamke kweli kweli. Kumbuka hapo unakaa katika himaya yangu. Hata kama huyo Jessica ni mtoto wako, lakini alinipatia mimi ile eneo. Nikakusitiri babu. Nikaona ukitangatanga na huo mpara nakwambia ukiwa mchafu wewe. Utakuwa sijui kama nini, mwindi sijui kafilisika, sijui mzungu alifilisika, sijui kitu gani. Utachachuka wewe, macho hayo yatakuwa kama ndorobo. Nikaamua nikustiri sasa, eh? Kwa hiyo unakaa hapa kama nani? Nataka nijue kama mume wa Fatuma Kibadule, kama chovya chovya ama kama unapita. Niambie nijue kama namleta bwanangu huku tuje tuishi pamoja ama vipi? Eh? Unajua mi Fatuma Kibadule sipendi kuumizana mioyo. Mioyo sipendi kuumizana, sitaki kulipuka unajua. Hey, Otto shauri yako. Niambie haraka haraka na kusikiliza.
Mimi nikaoe Fatuma Kibadule, nikakuoe wewe eh? Umeshindikana kanisani, msikitini, mpaka maporini. Mimi nikakuoe wewe, nikatoe matatizo, niingize maprobleme. Hivi Fatuma Kibadule, unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaga ni bongo lala eh? Si ndio? Sikiliza nikwambie Fatuma Kibadule, hapa ni nyumbani kwangu na ni kwa baba yangu. Wewe unaukona sisi? Unasema Jessica alikupa. Jessica na kiwanja, Jessica na nyumba. Jessica ni mtoto wangu, hawezi kuniendesha mi baba yake. Alitoka katika tumbo langu eh? Usitake niongee vitu vingi. Wewe unajua nilimtengeneza Jessica, hakunitengeneza yeye. Sasa anawezaje kukupa sehemu? Fatuma Kibadule, tena nikikasirika nitakuondoa nikutupe huko nje kama takataka mbovu. Unanijua vizuri mimi ha? Manake hunijui nahisi, unajipima, unataka kujua Otto ana hasira kiasi gani.
Sasa hivi najua. Ndio umeona kwamba nimeshindikana kanisani, msikitini mpaka wapi eh? Sikiliza nikwambie Otto, utanioa kwa lazima au kwa hiari yako? Mimi sielewi. Utanioa mzima au uko hospitalini? Sielewi. Lakini Fatuma Kibadule usifikirie tu unakaa na mimi unakaa kibogojo namna hiyo. Sasa subiri uone chezo nitakalo kuchezea. Nitamwambia Jessica apangishe hapa, nione namna utakavyotangana maisha, alafu mimi anipangishie sehemu nyingine. Jessica si mwanao, lakini mimi najua kula na kipofu. Acha nikwambie wewe, mwanaume mwenye para kubwa utasema uwanja wa choo. Eh? Sikiliza nikwambie. Unanisikia vizuri wewe Otto? Akili hauna. Nilijua nimepata bwana mwenye akili timamu, kumbe wewe mwenyewe bongo lala tu. Unasema nakuona bongo lala, kumbe bongo lala kweli kweli. Kumbe unajijua mwenyewe kwamba wewe bongo lala. Mimi hapa Fatuma Kibadule siondoki, sibanduki hapa da. Ni kwangu nimepewa, utanifanya nini bwana? Hebu niache bwana, usinishughulishe tena. Niache mtoto wa watu niheme, nivute wasa.
Fatuma Kibadule, Fatuma Kibadule, wacha kunipeleka mbio. Unajua unanipeleka mbio mpaka damu sasa inaanza kwenda mbio eh? Mimi Otto sio wa kupeleka mbio namna hiyo. Mimi nina mwili mkubwa, nikipumua tu nakwambia nitakufagia kama kikaratasi. Usiniletee ujinga mimi. Mimi sielewi kama ulipatiwa hapa, kwani ulikuwa unanunua nyumba? Mimi nilikuleta uje utie tundimundimu huku. Tumeshafanikiwa kumtoa hapi, wewe unang'ang'ania nini hapa? Na wewe si uondoke, kwani ulikuwa ni mke wangu? Unaning'ang'ania na mimi. Umeniona sasa li handsome boy lizuri lizuri, unaling'ang'ania ha? Wewe sikiliza nikwambie Fatuma Kibadule, hakuna mahali ambapo unaenda wala hakuna mahali ambapo unanisogelea karibu yangu. Kwanza kuanzia sasa hivi talala barazani, alafu mimi nitalala chumbani.
Wewe nisikilize nikwambie kabisa. Umesikia wewe Otto? Usinipangie kitu cha kufanya na hii nyumba. Hii nyumba ni ya kwangu mimi, Fatuma Kibadule. Umesikia wewe? Nakujua unabweka tu lakini kung'ata ung'ate. Kwa hiyo mimi hunishughulishi hata kitu kimoja. Na wala usianze kunipangia sijui kimepanda kimeshuka nilikuja kumchachua. Nilikwambia uje unitoe kule ba. Si ulisitisha kazi yangu. Haya sasa subiri mziki utaucheza kama ni sebene ili utalicheza nakwambia. Na hapa siondoki nishasema. Ndo nimefika. Yaani kama ndo mmea sasa unaota ndo mizizi inaanza kushika chini. Na nitakupeleka we babu mpaka makamasi yatakutoka. Kwa sababu hujui kutumia akili abadan. Una kazi tu ya kuzungumza, unazungumza. Huyo Happy ulimshindwa mimi Fatuma Kibadule utaniweza? Unanijua mie vizuri na unajua nimetoka wapi? Otto bwana, we unashangaza, unachekesha. Yaani, dunia yenyewe itakushangaa. Mtu mwenyewe Fatuma Kibadule. Haya niache.
Marlene, mbona umependeza hivyo? Huh? You look very beautiful.
Nimependa namna ambavyo umevaa na nimekuja kukusikiliza, manake ulivyonipigia simu kama kana kwamba kuna kitu ambacho kimekupiga ama umepata tatizo, eh? Ni nini? Unajua Marlene, leo nilikuwa nikakutane na mpenzi wangu, sijakaa naye siku nyingi, sijamtoa even lunch, hajawahi kutoka. Najua amekuwa na kazi nyingi, lakini nimechagua kuja kukuona kwa sababu umeniambia una shida na ni urgent. Nikasema ngoja nije nikuone, yawezekana kuna shida ya muhimu ya utatuzi. Kweli umenitia huku baa? Marlene, ni nini tatizo? Una shida gani, eh? Mimi nimekukubali wewe kama rafiki. Ina maana sasa ndo naamini hakuwezi kuwa na urafiki kati ya mwanaume na mwanamke. Hmm? Marlene, mbona unataka kuhatarisha penzi langu?
Marco, nimekwambia nini? Marlene anakupenda. Yaani nimeketi nyumbani nikasema ni mpaka nikuone kwa sababu I miss you Marco. Mm? Sikiliza nikwambie Marco, mfanyie huyo msichana wako chochote kile, alafu uwe na mimi Marlene. Nitakuheshimu, nitakupenda, nitakujali Marco. Mm? Marco, kwa nini unanitesa kwa muda mrefu kiasi hiko? Kwa nini hutaki kukubali? Hmm? Kwa nini hutaki kunikubali? Nina kasoro gani? Kila wakati huwa nakuuliza, lakini hunipatii majibu. We mwenyewe unakubali kwamba Marlene, I'm very beautiful. Sasa ni nini kinakushinda kuweza kuwa na mimi? Hmm? Nichague basi Marco. Nitakulinda, nitakutunza, nitakupenda Marco. Please, nakuomba Marco.
Marlene, sikiliza nikwambie. You are my best friend. You are my ex. Mimi nikishatoka kwenye mapenzi ama mahusiano na mtu huwa sirudii matapishi niliyokula. Marlene, najua uko obsessed na mimi, lakini mimi sio wa kwako. My girl is Chantel Gonzale. Marlene, nimekusaidia kwa sababu ya uliniambia kwamba unaumwa, uliniambia kwamba una kansa. Marlene, najua huhitaji stress kwa sasa hivi, lakini hata kama una ugonjwa unaumwa, bado mimi haitoshi kuwa kando yako kila wakati. Nitashindwa. Naona penzi langu linadidimia kwa Chantel, huruma yangu naona itaniponza. Marlene, tafuta mtu wako atakaye kutunza na kukupenda.
Ina maana Marco uko tayari kuniona na kufa? Hautaki kukaa na mimi hata siku za mwisho za maisha yangu. Ha? You said I'm your best friend, right? Sasa kwa nini unashindwa kunisupport katika hizi siku chache ambazo nasubiria kifo changu? Marco, kuwa na mimi. Kwa nini hutaki kunipa amani ya moyo wakati najifia taratibu? Marco, usinifanyie hivyo. Hivi wewe msukule wa kale unanisimamia nini hapo? Ni nini ambacho unachokisimamia ambacho ukijui? Hunijui naitwa Amina ama unataka nini? Unataka nikubandue na makofi? Maanake ilo kichwa lilivyokaa utasema lollipop limebondwa bondwa. Sikiliza nikwambie, unasikia wewe Happy Kimangala, sitaki uwe unaingia katika anga zangu. Ukimwambia nini ule polisi eh? Mimi nilikunyonga na sijakunyonga, yani nitakunyonga mpaka ujinyee. Mshenzi mkubwa wewe, unakuja unajidai huku magereza kama wewe ndo ambaye unataka sasa utupeleke peleke. Wewe ni nani? Mwenda wazimu wewe. Yaani unakuja unawakuta watu unataka kuwapangia vile vitu ambavyo unafikiri wewe ni vinafaa katika maisha yao. Sasa mimi Amina waga sipangiwi, nitakufunza adabu. Amina, achana na mimi tena, uniache kabisa. Mimi sijakutuma ukakaa huku gerezani, wala sijakutuma ufanye uovu. Kaa tumikia kifungo chako. Lakini mimi Happy sina muda wa kukaa hapo eti na kwanza kupigizana kelele na wewe. Kwanza naumwa kifua, alafu pili usiniletee ujinga. Hata mimi majibu ninayo. Nyinyi si wababe, nyinyi si mnanipiga, na nitasema kila wakati. Na uhuni wenu wote nitasema.
Na mpaka anayewaleteaga simu huku magereza nitasema nifanyie tena uovu ulionifanyia uone kama epi naweza nikanyamaza. Yaani unijui vizuri. Angalia hili ng'ombe jambazi sugu lenye kichwa kama mnati. Hivi wewe unajua we ni nani? Kwani ukimwambia huyo polisi atanifanya nini? Nikuulize tu, atanifanya nini? Au polisi si sawa na wewe tu, ni kukunyonga tu mpaka kimba litoke. Unijui vizuri mimi Amina, unaniona kwa wasiwasi. Sili mabuyu na kula ugali, tena ugali wa dona na muogo. Wewe utaniambia nini? Unakaa tu hapa ng'ang'ang'ang'a, una kazi ya kulalamika. Unalalamika nini? Yaani wewe hata huyo mtu ambaye alikuwa amekuoa alikuwa na akili timamu kama ulivyo wewe. Mdogo wangu, leo umeamua kuja kunitembelea mm? Nimekumisi siku tatu nne sijakuona eh? Vipi mama, unaendeleaje? Hali yako? Baba? Maanake baba naye alichukua likizo, inabidi leo nije nimsalimie. Nilipanga kabisa nije, sema nimezidiwa na majukumu mengi. Lakini vipi mdogo wangu, unaendeleaje? Mm? Umejipangaje? Unataka kufanya nini? Maanake si unakumbuka tulizungumza unachotaka kukifanya ukifanye. Usio unakaa tu nyumbani hivi, unapokaa nyumbani muda mrefu bila kufanya chochote, akili nayo inakuwa inalala. Utasahau vitu hata ambavyo umesomea. Changamsha akili mdogo wangu. Mm? Niambie, vipi hali yako? Ah, we dada, mpaka nije huku ndo unasema kwamba umetumisi. Njoo nyumbani uje umsalimie dad. Hadi dadi kaniambia nikusalimie, nikuambie kwamba amekukumbuka uende nyumbani. Wewe unampigia tu simu. Uende nyumbani dada. Eh? Our dad needs you a lot. Dada, mi nataka nifungue duka. Ila bado sijafikiria ni duka la aina gani. Ndo nataka nifanye analyzation zangu and then nitakwambia dada. Nakumbuka kabisa. Sio kwamba napenda kukaa nyumbani lakini nilitaka akili yangu itulie kwanza. Shangazi alinitisha, alitaka nimuue my dad. Hey. Yaani, nikiwaza tu, yaani naogopa, naogopa. Sijui sasa hivi ningekuwepo gerezani dada, sielewi hata. Ila dada, sikiliza nikwambie, we kaka Marco sasa hivi unamwelewa? Kaka Marco amekuwa na mambo ya ajabu dada. Yaani wakati mwingine anachelewa kurudi nyumbani. Alafu sasa hivi hebu niambie, anafanya nini? Mm? Anachelewa kurudi nyumbani? Kwa nini? Anakuwa wapi? Anakuwa na nani? Wewe umemchunguza? Manake mimi ananikimbia kimbia tu. Alafu simuelewi. Na nimemwona na anasema ni mchumba wake wa zamani, alikuwaga ex wake, anaitwa Marlene. Umewahi kumsikia Marlene Sharon? Unamjua Marlene vizuri? Mm? Manake mi sielewi, yani Marco yuko busy kuliko maelezo. Hebu niambie, wewe unajua nini kuhusiana na huyu kaka yetu? Asije akapotea, manake litakuwa ni jukumu letu mimi na wewe. Dada, huyo Marlene ungemjua. Yaani Marlene hata sio msichana mzuri. Yaani kaka anapotea. Marlene nilikuwa wanasoma mimi wameniacha nyuma. Marlene alikuwa anatembea na wanaume tofauti tofauti, akamchanganya kaka kipindi hicho, ndo kaka chanzo cha kumwacha. Sasa mimi nashangaa tena nikawakuta wote. Lakini sasa hivi kaka Marco anarudi nyumbani usiku, wakati mwingine even dad ask kama unarudi hivi usiku huwa unatoa taarifa ili usije ukaumia huko barabarani. Me I was like, ha? Kaka Marco huyu si alikuwa na mchumba wake yule rafiki yako, alafu sasa mbona imekuwa hivi? Unajua dada, sikiliza nikwambie, huyu Marlene atamuumiza kaka Marco, na kipindi hicho kaka Marco kidogo hata ajiue. Mimi nikawa na mconsole huko nyumbani. Dada, zungumza na kaka. Haya, shauri yenu.